Kwanza kabisa naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameruhusu mjadala huu uweze kujadiliwa na Baraza la Vyama vya Siasa kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweka mambo vizuri, kama alivyosema mwenyewe kwamba anataka kutumia 4R. Sasa hizo 4R ndio hizi ambazo tulikuwa tukizijadili hapa, ambazo na sisi wanawake zinatugusa. Ukiangalia sisi leo toka jana tumefarijika kuona kwamba na sisi tumeweza kupenyeza mambo yetu ambayo yanatugusa kama wanawake, kwa maana kubadilisha au kuongeza vifungu vya sheria katika baadhi ya maeneo ili kusudi wanawake na sisi tuweze kupata uwakilishi wa kutosha. Kwa mfano ukiangalia tunasema itakapokuwa anapatikana rais, basi makamu mwenyekiti, makamu wa rais awe mwanamke. Kama rais mwanamume, basi makamu wa rais awe mwanamke. Kwa hiyo ni fursa ambayo tumeipata sisi kuizungumzia ili kusudi iweze kuingia kwenye sheria, ili kusudi na sisi tuweze kupata hizo nafasi. Lakini yako mambo mengine ambayo tumeyazungumzia humo ndani ni swala zima la upatikanaji wa wabunge na madiwani wa viti maalum. Sisi Chama cha Mapinduzi tunayo nafasi nzuri, kwa maana kwenye chama chetu tuna utaratibu wa kuwapigia kura za maoni wabunge wa viti maalum, wanapatikana kwa njia za kura za maoni. Lakini kwa upande wa wanawake wenzetu vyama vingine wanapata tabu namna upatikanaji wa wanawake katika uwakilishi wao. Sasa hili huwa linaleta unyanyasaji wa kijinsia, wengine linasababishia hata kuombwa ngono ili waweze kupata hizo nafasi. Kwa hiyo kwa kupitia sheria hizi ambazo tumeomba kwamba na jambo hili liweze kuingizwa, basi inaweza ikatusaidia wanawake sasa kupitia sheria, basi wanawake tuweze kupata nafasi bila kubugudhiwa. Ukiangalia kwenye chaguzi zote zilizopita za serikali za mitaa, za waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, asilimia tulizozipata sisi wanawake ni ndogo. Kwa hiyo sisi tumejikita kwamba tunaomba sheria sasa ifanye marekebisho ya angalau asilimia, wanawake tupatikane angalau asilimia 20 katika chaguzi zote za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa wabunge, rais, wabunge pamoja na madiwani. Tunazungumzia asilimia 20 kwa wabunge, madiwani kwa sababu tayari tuna asilimia 30. Kwa hiyo tukiongeza asilimia 20 maana yake ni nini? Asilimia 20 hii itakuja kufikia pale tunapotaka ile asilimia 50 kwa 50.